Yetu. Kama kawaida naitwa Levi wa Okundi. Leo niko na rafiki yangu hapa anajiita Vitalis ya Mulokoli.
Wa Mulokoli.
Vitalis, unajisikiaje bwana?
Vizuri kabisa.
Uko salama?
Salama.
Kwanza kuna hii story ulikuwa unaniambia, nataka utuambie vizuri. Ulikuwa unasema tukienda mbinguni tunaweza ruhusiwa kwenda na simu.
Tunaweza enda mbinguni bora kuwa na wifi na tena na simu.
Ah, na sasa simu, tukienda mbinguni na simu tutakuwa tunaona nini?
Tunaona vitu zenye zilibaki chini duniani.
Nini itabaki duniani?
Sasa ni watu wataenda mbinguni peke yao ama namna gani?
Watu wataenda mbinguni peke yao.
Alafu vitu zingine zitabaki.
Kama nini? Kama miti.
Kama ng'ombe, miti, hiyo.
Sasa tukiwa mbinguni tulikuwa na simu, tutakuwa tunaona hizi miti.
Si ndio?
Ndio zitusaidie nini?
Siku kumbuka tu zenye tumeacha.
Nashuku hatutaenda na simu, si ndio?
Simu mpaka tuende nayo.
Kazi mbinguni, kazi mbinguni.
Mimi nitaficha. Nitaficha yangu niende nayo.
Oh, sawa.
Alafu tukifika huko mimi nitatumia.
Tutaficha.
Yes.
Na Mungu akikukataza usiende nayo. Yesu, Yesu.
Yesu atakuwa wapi?
Atakukataza.
Bana, nitapita kama bado naangalia watu wengine.
Sawa. Naitwa Vitalis. Ai. Sasa wewe utaenda na simu tu.
Simu yangu mpaka niende nayo.
Na utakuwa unaabudu huko. Unajua ni kuabudu tu, unasikia unaamka asubuhi unaabudu inafika jioni.
Si ndio? Sasa unatumia simu tena kurekodi yenye mnaabudu, alafu ukienda kulala unasikiza. Ama hakuna kulala huko.
Tena hakuna kulala, unaabudu tu milele na milele.
Sasa simu haitasaidia
Sasa sijui kama inaboesha kuabudu.
sana.
Lakini Mungu atafanya isiboeshe, itakuwa kitu ya kupendeza.
Na simu sasa itatusaidia kweli?
Hmm?
Simu itatusaidia huko?
Na simu haizisaidia. Hata Mungu hajui simu. Huwa hana simu.
Si inafaa tupeleke teknoloji mbinguni?
Simu zitaoza. Simu za jehanamu.
Tutapeleka.
Hakuna teknoloji mbinguni.
Tutapeleka.
Mungu hajui mambo ya simu.
Uko na swali lingine?
Ile story ingine ilikuwa gani?
Karibu nimesahau.
Kuna story ulikuwa unaniambia juzi. Mazoea yako ni kitu gani? Ama mambo ambayo unapenda kufanya?
Kitu nikipendacho, yani kwa mfano.
Naam.
Mimi napenda kutembea, yani kutalii.
Utalii. Utalii kitu gani?
Kutalii maeneo ama sehemu za kuvutia kwa mfano. Kama Mombasa. Sehemu kama hizo.
Sasa umefika Mombasa.
Bado lakini napanga kwenda huko.
Unapenda kutembea.
Sana.
Na nini tena?
Kukula?
Kula.
Hey.
Kula nini?
Chakula chochote.
Chochote tu bora ukule.
Chochote kile. Bora nikule, nishibe.
Unajua hobby ni kitu yenye unaweza fanya wakati wowote. Kwa hivyo unaweza kula wakati wowote.
Wakati wowote.
Hata kama umeshiba kama nguruwe.
Si ndio?
Chakula ikipatikana unakula.
Nakula.
So ni mtu wa maajabu. Okay. Walisema hatutaishi kwa mkate peke yake, bali kwa vitu zingine zote.
Kwa neno la Mungu.
Kwa neno la Mungu.
Na mbona watu wanakula mikate kuanzia Monday mpaka Saturday, alafu wanaabudu Mungu Jumapili peke yake?
Si kwa sababu inafaa hivyo.
Si umesema mtu hataishi kwa mkate. Na si wanakula mkate sana?
Wewe umeona wapi wakula mkate sana?
Si wanakula mikate siku 6, wanaabudu siku moja.
Na si Mungu alisema unaabudu siku moja.
Hapana.
Keep the Sabbath day holy. Heshimu siku ambayo ni ya saba.
Na nikuuliza swali lingine. Nafikiri hilo umepata ama sijui kama umeanguka. Siku ya kwanza ya Sabato ni siku gani kwa wiki?
Siku ya Sabato. Siku ya Sabato ambayo inafaa kuabudu Mungu. Jumamosi. Jumamosi.
Jumamosi au Jumapili?
Ni Jumamosi.
Ni Jumamosi. Tetea hoja yako kwamba Jumamosi ndio siku ya kwanza kwa wiki.
Kwa sababu wiki huisha Ijumaa. Alafu hoja nimesema nitetee hoja. Jumamosi, si ndio? Mosi kuna juma alafu kuna mosi. Mosi inamaanisha
Moja. Oh. Imeeleweka.
sasa kama mosi ni moja inamaanisha siku ya saba ni Juma. Sasa hapo nayo kuna watu walitudanganya mahali.
Umetudanganya, si ndio?
Na haiwezi kuwa Jumapili kwa sababu Jumapili ni pili. Sasa
ni siku ya pili.
Sasa wenye wanaenda Jumapili, lakini tulipata wenzetu wakienda, sasa inabidi pia sisi Tufuate mkondo ule ule.
inabidi uende tu.
Ndio mikondo ya maisha kupanuka. Na kuna hii mambo ya Waluo, si ni Mluhya? Kuna mambo ya koo. Si ndio? Ukitaka kuomba kitu wewe uomba aje?
Nisaidieko.
Si ndio? Unaweka Na ukisema nisaidie,
ko. inamaanisha unapeana amri.
Unapeana amri. Lakini sasa kwa sababu unafaa kuomba na heshima, kubembeleza, kuomba na heshima.
kuomba,
Kwa hivyo hiyo ko bembelezi kulingana na wewe ulivyoniambia.
Hiyo ni ko bembelezi.
Ni ko bembelezi. Inafaa kuongezwa
katika misamiati ya Kiswahili
katika muktadha huo ili
iwe ina
inaonyesha hali
ya kuomba.
Ya kuomba.
Yeah.
Hapo ni kweli.
Na ngaa.
Kuna ngaa pia.
Kuna ngaa.
Ngaa inahusu nini?
Kwa mfano tuseme wengi hutumia neno tunaendanga kumaanisha wao huenda kila siku, ama ni hali ya kuzoea kwenda mahali.
Sasa pia kuna hali ya mazoea katika ngaa.
Katika ngaa kunaonekana hali ya mazoea.
Kwa hivyo Haifai kusemekana kwamba ni kuharibu lugha.
Hakuna kuharibu lugha, hivyo ni kuongeza Maneno mapya au msamiati katika lugha.
msamiati. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba ngaa pia ni sahihi.
Ngaa pia ni sahihi katika Kiswahili.
Inaitwa ngaa ya mazoea, si ndio?
Ngaa ya mazoea.
Kwa hivyo kuna koo bembelezi na kuna ngaa ya mazoea.
Kabisa.
Hilo lazima lifike kwenye chama cha Baraza la Kitaifa la Lugha ili msamiati uzidi kupanuka, au sio?
Naam.